Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tuna bahati kubwa tuko katika tawi la Mwabuma. Kwa taratibu za mkoani Simiyu na mkoani Mara, kila tawi wanajumuiya Atfal, Khudam, Nasrati na baadhi ya lajna, tunasoma kitabu tuliopewa, vitabu tofauti tofauti. Aliyepewa kitabu fulani wanasoma zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Halafu tunawapatia maswali kutoka kitabu na wanahifadhi yale maswali na wanajibu. Kwa hiyo katika taratibu hizo leo tuko katika Mwabuma na nimekuja hapo kabla ya kusoma hapa tutakayosoma leo na kufafanua mambo ambayo yameongelewa katika kitabu hiki. Wamesoma na hao wengine mara moja, lakini wengi wao wamesoma mara mbili mbili kurasa ambazo walikuwa wana fursa ya kuzisoma. Kwa hiyo niwaulize kila mmoja ajitambulishe na kurasa ngapi amesoma na mara ngapi amesoma ili tufuate hatua ya mbele. Ndio.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha Bayat, masharti ya Bayati na majukumu ya Muhamadia. Nimesoma kurasa 61 kama tulivyopangiwa na nimerudia mara mbili.
Kwa jina naitwa Daudi Musa, natokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha masharti ya Baiati kurasa 61, nikarudia nikakomea kurasa 44.
Sawa, vizuri.
Kwa majina naitwa Medadi Omani kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma masharti ya Baiati sura 20, nimerudia mara mbili.
Bora musome kurasa ngapi? Sura 20 inakuwa kurasa ngapi? Kurasa 20. Amesema sura 20 au kurasa 20? Aha. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Suleiman Nkinda kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma masharti ya Baiati
Kurasa ngapi?
Kurasa 2.
Aha.
Majina naitwa Aslati Selemani tokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha Baiati kurasa 10, nimerudia mara mbili.
Nimerudia mara mbili, 10. Sawa, vizuri.
Kwa majina naitwa Happiness Nkinda kutoka tawi la Mwabuma. Nimesoma sura ya 42.
Kurasa
Kurasa wa 42.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Sawa.
Nimesoma kitabu kupitia ukurasa wa 56.
Mpaka 56?
Ndiyo, nimerudia mara mbili.
Mara mbili. Unaitwa Fatma Maige? Aha, huyu binti hajui kusoma wala kuandika, hata jina lake. Kusoma kwake ni rafiki yake ambaye amekaa karibu kwake. Yeye anamsomea, yeye anasikiliza. Halafu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa kichwa kizuri na anahifadhi, anakumbuka anachosikilizishwa, tuseme anachosikiliza. Kwa hiyo hongera sana, umesoma mara mbili alafu zaidi ya 50 kurasa, eh? Mashallah, mfano kwa wote.
Kwa jina naitwa Asrati Mange, natokea Mwabuma. Nimesoma kurasa 56, nimerudia mara mbili.
Mashallah, mashallah.
Kwa majina naitwa Hailati Omari, kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kurasa 51 mara mbili.
Mashallah.
Kwa majina naitwa Nasanza Star kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kurasa 56 kurudia mara moja.
Sawa, vizuri, tupo wote, usiwe na aibu.
Kwa majina naitwa Liku Mangasi, nimesoma kurasa 40, nimerudia mara moja. Kwa majina naitwa Liku Mangesi, nimetokea tawi la Mwabuma, nimesoma kurasa 40, nimerudia mara moja.
Mara moja, sawa. Na wengine hawajaja, wangapi hawajaja?
Kama 10.
Kuna 10, sawa na maelezo ya Mwalimu Saibu, wasichana na wavulana hawakuweza kufika kwa sababu ya majukumu yao hapa na pale ya nyumbani, haswa katika kambi hili, lakini wamesoma kitabu hiki na wanaendelea kusoma. Sasa tumekuja hapo kwa kuwa kitabu hiki ni cha habari ya kiroho. Kitabu hiki kinahusu habari ya kiroho, na mara nyingi inakuwa ngumu kuelewa mara yani sehemu nyingi tu. Mwalimu Saibu atasoma na mimi nitasikiliza sehemu pamoja na hao waliosoma mara mbili mbili na wasiosoma, tutamsikiliza mwalimu. Jambo ambalo nikiona linataka ufafanuzi nitamsimamisha na nitafafanua, nitalifafanua. Mkiona jambo hili halieleweki, neno hili anasemaje, mimi sielewi, naweza kuinua mkono na kusema, kuuliza kwamba hapo sijaelewa, naeleweshwa. Sawa. Mwalimu yupo ambaye ni ustazi wenu, akiona mwenyewe kwamba hapa jambo hili lazima nilifafanue, yeye au mimi tutalifafanua ili kilichoandikwa kwenye kitabu hiki kieleweke vizuri sana. Imeeleweka? Haya, tunaanza kusoma ambapo ambao wana vitabu wanasoma pale. Tuko kwenye dibaji, tunaanza. Kitabu hiki ni masharti ya baiati na majukumu ya Muahmadiyya. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitabu cha masharti ya baiati na majukumu ya Muahmadiyya sawa na Qurani na hadithi na maandiko ya Hazrat Masihi Maud alayhi salam, na kimeandikwa na Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadallahu ta'ala binasril aziz, Khalifatul Masih wa tano. Mfasiri ni Sheikh Abdullah Hussein Juma.
Dibaji kuhusu mwandishi Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu taala binasril azizi, khalifa mtukufu wa tano wa Masihi Maudi alayhi salam, alizaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1950 huko Rabwa, Pakistan. Yeye ni kitukuu wa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian Masihi Maudi alayhi salam.
Kitukuu ni nini? Mjukuu, mtoto wa mjukuu ndio kitukuu, au sio? Kijana wa mjukuu ni kitukuu. Sawa, twende.
Mnamo mwaka 1976 alipata shahada ya masters katika kilimo kutoka Agriculture University Faisalabad, Pakistan. Alikwenda nchini Ghana, Afrika Magharibi mnamo mwaka 1977 kutumikia jumuiya kwa miaka 7. Katika historia ya Ghana, mara ya kwanza kabisa alipanda ngano na akavuna. Baada ya kurudi Pakistan, alihudumia jumuiya katika ofisi mbalimbali. Alichaguliwa khalifa baada ya kifo cha Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu, khalifa wa nne mwaka 2003. Siku hizi anakaa huko London, Uingereza na anaongoza jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya duniani kote.
Vizuri.
Kuhusu kitabu Masharti ya Bai'at na Majukumu ya Muahmadiyya, kitabu hiki kinakusanya hotuba mbalimbali zilizotolewa na Khalifa mtukufu wa tano ayyadallahu taala binasril azizi katika lugha ya Kiurdu. Katika hotuba hizo masharti ya bai'ati yameelezwa kwa fasaha sana kulingana na Qur'an tukufu, hadithi na maandiko ya Sayyidina Ahmadi alayhi salam. Kitabu hiki kilifasiriwa katika lugha ya Kiswahili na timu ya wafasirina mbalimbali. Kazi hii tukufu ilianzishwa na Maulana Sheikh Abdullah Hussein Juma na baadhi ya hotuba zilifasiriwa na Maulana Sheikh Bakri Abedi Kaluta akisaidiwa na Maulana Asifu Mahmud Bati na Maulana Sheikh Yusufu Athumani Kambauraya, na baadhi ya sehemu za kitabu zilifasiriwa na Maulana Sheikh Muzaffar Ahmad Irani. Halafu Maulana Sheikh Jamil Rahmani Rafik, amiri na mbashiri mkuu wa zamani wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya nchini Tanzania na Kenya, na Sheikh Muzaffar Ahmad Irani, amiri na mbashiri mkuu wa zamani wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya nchini Tanzania, wakaichunguza na kusahihisha tafsiri hii na kuilinganisha na matini ya Kiurdu kwa uangalifu sana. Aidha, ndugu kadhaa wakasaidia kwa njia mbalimbali kama vile Sheikh Ansar Hussein, Sharifu Saidi Tanwir Mujtaba na Dr. Muhammad Shafiki Sehgal. Hao wote walishughulikia kazi hii, wanastahili kushukuriwa na kuombewa. Mwenyezi Mungu awajalie malipo bora na akubali huduma yao. Amin. Tafsiri hii ni tunda la deski ya Kiswahili. Chaudhry Muhammad Ali MA, Wakilu Tasnif, Tariki Jadidi, Rabwa, Pakistan, tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2013.
Idara ya ofisi Tahriki Jadid kazi yake kueneza ujumbe duniani kote. Katika maofisi kuna vitengo, katika maofisi madogo madogo inakuwepo. Kwa hiyo inayodiri katika kuandika vitabu na kuchapisha inaitwa tasnif, wakala tasnif. Mkuu wa ofisi hii, mwenyekiti wa ofisi hii anaitwa wakili. Tahriki Jadid ni sio mchango tu, ni idara pia ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Kazi yake kueneza ujumbe wa Islam Ahmadiyya duniani kote kwa namna mbalimbali, kutuma mashekhe, kujenga mashule, kuchapisha Qur'ani na vitabu vya jamaati na hata kujenga hospitali baadhi ya sehemu. Kwa hiyo kazi ya Tahriki Jadid ni kubwa sana, inaenea duniani kote.
Hiyo yani Tahriki Jadid ni mchango ambayo huwa mnatoa, lakini pamoja na hayo kuna ofisi inaitwa Tahriki Jadid. Umeeleweka? Na wakuu wao wanaitwa wakili katika ofisi mbalimbali. Sawa? Imeeleweka? Ambaye mkubwa wao ambao juu yao anaitwa wakili ala, wakili mkubwa. Sawa? Katika ofisi gani? Tahriki Jadid. Na kuna mchango mnatoaga Tahriki Jadid, wakubwa, wadogo, wapya na wazamani wanajumuiya. Sawa? Twende.
Neno la mbele. Kwa fadhila kubwa sana na hisani ya Allah tumebarikiwa kumtambua na kumkubali Masihi Maudi na Imam Mahdi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam wa Qadian, ambaye ujio wake ulibashiriwa na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wakati Masihi Maudi alayhi salam aliporuhusiwa na Allah kuchukua baiati, alichapisha tangazo lililoitwa Ishtihar Takmir Tabligh mnamo tarehe 12 Januari mwaka
Ishtihar takmile tabligh. Ishtihar yani kitangazo, takmile tabligh yani kumalizia kazi ya mahubiri, kutimiza kazi ya mahubiri. Kwa hiyo ile tangazo lengo lake kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kila sehemu. Sawa? Masharti ya baiati imeandikwa katika tangazo hili. Twende.
Alichapisha tangazo lililoitwa Ishtihar Takmil Tabligh mnamo tarehe 12 Januari 1889 linaloeleza masharti 10 ya baiati. Kila ajiungaye na jamaati ya Masihi Maudi alayhi salam huahidi kushikamana na masharti haya. Ni muhimu kwa wafuasi wote wa Masihi Maudi alayhi salam kuyafahamu maelezo ya kina ya masharti haya na kujitahidi kuyafuata.
Mkiona jambo fulani hamuelewi, mtu ainue mkono moja kwa moja, hata tukienda mbele, lakini mtu anasema mimi mistari hizo mimi sijaelewa.
Kwa ajili ya mwongozo wa faida yetu, Hazrat Mirza Masroor Ahmad Khalifatul Masih wa tano yadallahu taala binasbil aziz ameeleza katika hotuba ya Ijumaa na hotuba nyingine kwa ufasaha kabisa masharti haya ya baiati sawa na Qur'an tukufu, hadithi za Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maandiko ya Masihi Maudi alayhi salam. Hazrat Khalifatul Masih wa tano yadallahu taala binasbil aziz aliongelea masharti matatu ya mwanzoni ya baiati katika hotuba yake ya kufungia mkutano wa mwaka wa Uingereza mnamo tarehe 27 Julai 2003. Katika hotuba yake ya kufungia mkutano wa mwaka wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya wa Ujerumani mnamo tarehe 24 Agosti 2003, Huzur alieleza masharti ya 4, ya 5 na ya 6 ya baiati. Katika hotuba ya Ijumaa ya tarehe 29 Agosti 2003, Huzur alitoa maelezo ya sharti la 7 na la 8 na Huzur alitoa maelezo ya sharti la 7 na la 8 la baiati huko Frankfurt, Ujerumani.
Huzur ni nani? Eti Huzur ni nani? Hapa inasema Huzur alitoa hotuba, Huzur alitoa maelezo. Huzur tunasema khalifa mtukufu aliye anayekwepo. Sawa? Sasa hivi hapa anakusudiwa Huzur ni nani?
Inamaanisha kwamba halifa aliyekuwepo ni nani? Huzur anayezungumziwa hapa
Nani? Hazrat Mirza Masroor Ahmad. Sawa. Kwa hiyo Huzur ikiandikwa hapo, kwa sababu maelezo yanasema Huzur hapa anakusudia Hazrat Mirza Masroor Ahmad aliyetoa hotuba hizo ambayo tumekusanya kama kitabu ili tupate mwongozo. Ndio.
Katika kila jina linaloulizwa, kila jina limeanzia na Hazrat, kila jina.
Nini maana ya Hazrat kwa ufafanuzi zaidi?
Sawa. Hadrat ni neno la Kiarabu inatumika kwa ajili ya heshima ya mtu wa dini, mwanzilishi wa dini au walii au khalifa. Sawa, kama bwana katika Kiswahili, Mr katika Kiingereza. Sawa. Hazrat inatumika katika watu wakubwa, yani viongozi na watukufu, mawalii, makhalifa, manabii. Twende.
Sharti la tisa lilielezwa ndani ya hotuba yake ya Ijumaa ya tarehe 12 Septemba 2003 ndani ya msikiti wa Fazl huko London. Hatimaye sharti la 10 la baiati lilielezwa ndani ya hotuba yake ya Ijumaa ya tarehe 19 Septemba 2003 ndani ya msikiti wa Fazl London. Chapa ya kwanza ya kitabu hiki kilienezwa huko Uingereza mnamo mwaka 2004. Katika chapa hiki zimeongezwa hotuba tatu za Ijumaa za tarehe 26 Septemba, 10 Oktoba na 17 Oktoba 2003 za Khalifa mtukufu wa tano juu ya mada hizi zilizotolewa katika Masjidi Fazl, London, ambamo Huzur alisimulia mabadiliko ya kiroho yenye shani yaliyotokea miongoni mwa Waahmadiyya baada ya kufanya baiati ya Sayyidina Ahmad alayhi salam. Katika baadhi ya sehemu masahihisho madogo madogo yamefanyika kwa idhini na mwongozo wa Khalifa mtukufu Ayyadallahu Taala bin Nasir Aziz. Hotuba hizi za Ijumaa na hotuba zingine zilizotolewa na Hazrati Khalifatul Masih wa tano Ayyadallahu Taala bin Nasir Aziz, baada ya yeye kuzirejea, tunayo bahati ya kuzichapisha katika sura ya kitabu kwa faida ya watu. Twamuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe uwezo wa kuyaelewa maelezo haya bayana na atuwezeshe kuyatekeleza masharti haya kwa uaminifu na kwa njia iliyo bora zaidi, na pia atujalie kuwa Waahmadiyya wa kweli sawa na alivyotaka mtukufu Hazrati Masihi Maudi alayhi salam. Amin. Katika kitabu hiki hawala za malfudhati za Hazrati Masihi Maudi alayhi salam.
Hawala ni nini? Hawala ni nini?
Haya. Hakuna shida. Hawala ni marejeo, nasaha zilizoambiwa katika vitabu mbalimbali. Tunaponukuu kwamba alisema nani, tunasema Qurani mistari Qurani sura Bakara aya 7, hiyo inaitwa hawala. Hawala, sawa, marejeo hiyo, kusimulia kwake kwamba amesema nani wakati gani, hiyo inaitwa hawala, marejeo au nukuu. Sawa.
Kuna nyakati fulani pia Kiswahili unajua tunasema kinaingiza. Sasa sijui watu waliingiza kwa niaba gani. Kwa mfano katika lugha ya kawaida ya kimtaani na mazingira ya kimazingira, hawala ni yule mtu wa pembeni. Kwa mfano kama mwanamke anakuwa na mwanaume wa pembeni tofauti na yule wa ndani, mwanaume anakuwa na mwanamke pembeni tofauti na yule wa ndani. Sasa wanajaribu
Ile ni hawara, sio hawala.
Sio hawala, yani tofauti. Kumbe tofauti yake ile ni hawara, hii ni hawala.
Sawa, Ile ni jina mbaya ambayo mwalimu anasema mtu wa pembeni ni hawara, sio hawala.
ndio.
Kuna tofauti ya L na R. Sawa, twende.
Katika kitabu hiki hawala za malfudhati za Hazrati Masihi Maudi alayhi salam ambazo pamoja nazo hazikuandikwa Jadid edition, si ndio?
Jadid edition.
Jadidi Edition, yani toleo jipya, zimenukuliwa toka kwenye toleo lile la Ruhani Khazaini na Malfudhati lililochapishwa Uingereza mnamo mwaka 1984. Na maana ya Jadidi Edition ni chapa ile iliyochapwa katika majadala matano. Mnyenyekevu Muniruddin Shamsi, Additional Wakilut Tasnifu.
Ruhani Khazaini maana yake nini?
Tujue hapa imeandikwa Ruhani Khazain na Malfuzati. Ameuliza Ruhani Khazain. Aha.
Ruhani.
Ameuliza Ruhani Khazaini, lakini hapa kuna marejeo mawili, Ruhani Khazain na Malfuzati. Ruhani Khazain ni majumuisho ya vitabu vyote vilivyoandikwa na Masihi aliyeahidiwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wassalam. Hoja ya Islamu, toeni fatwa, chemchem, sio chemchem ya Ukristo, sio
Chemchemi ya Ukristo, sio cha Masihi aliyeahidiwa.
Ni hikma ya mafundisho ya Kiislamu, Safina ya Nuhu. Hivi vyote vimeunganishwa, kimekuwa katika silsila moja au tuseme kitabu kimoja.
Ndio.
Inaitwa Ruhani Khazain, ila ina mijalada. Mijalada ni 23.
23.
Kuna vitabu zaidi ya 80 vilivyoandikwa na Masihi aliyeahidiwa. Malfuzati ni kama tunakaa hapo tunazungumza, Masihi aliyeahidiwa amekaa na wafuasi wake, alisema maneno, nasaha, matukio au mambo mbalimbali. Sasa waliosikiliza wameandika, sawa, ile wamehifadhi, inaitwa Malfuzati na ina mijalada mitano, mijadala mitano. Kwa hizo ni nasaha za Masihi aliyeahidiwa ambazo hazijaandika na hajaandika yeye, ila wafuasi wake waliomsikiliza wameandika. Ruhani Khazain ameandika mwenyewe, Malfuzat tumeandika sisi, yani wafuasi wake. Umeeleweka? Ruhani Khazain ina mijalada mingapi? Mimi ninasema sasa hivi mingapi? 23.
Ndio.
Vinahusu vitabu vingapi? 80, zaidi ya 80. Vizuri, huyo amekumbuka. Ehe, na Malfuzat ina mijalada mingapi? Mingapi? Mitano. Twende sasa mbele.
Masharti ya baiati. La kwanza,
Ndio, soma sharti la kwanza.
Sharti la kwanza ni mwenye kutaka kuifanya baiati ahadi kwa moyo wa kweli kwamba hatamshirikisha Mungu na chochote mpaka aingie kaburini.
Sawa.
Masharti ya baiati. La kwanza ni mwenye kutaka kuifanya baiati ahadi kwa moyo wa kweli kwamba tangu sasa hatamshirikisha Mungu na chochote mpaka aingie kaburini. La pili ni kwamba atajiepusha kabisa na njia za kusema uongo, zinaa, kutazama wanawake, ufasiki na uovu, dhuluma, iana, ufisadi na uasi, na hatashindwa na tamaa mbaya za nafsi yake, ingawa iwe tamaa ya aina gani.
Anauliza.
Hiana maana yake nini?
Ndio. Aha. Hiana ni kutoaminiwa. Umepewa kitu chochote, inakupa kitabu kama amana, nitafuata baada ya wiki. Sasa kusoma haina shida, lakini umesoma, lakini umeweka hata chai juu yake, sawa, au unaweka chapati, ugali unakula. Sasa unafanya hiana, sawa. Ukipewa 10,000 unamrudisha, nimeshatumia, nimepata dharura, nimetumia 5,000, nakupa 5,000. Hela nyingine, nimeshatumia sina, sawa. Hiyo umefanya hiana. Umeelewa? Ndio.
Nini maana ya dhulma?
Katika Kiarabu wanasema wadhu shay'i fi ghairi muhallihi dhulma, kufanya jambo haitakiwi kufanya ni dhulma. Kutokuheshimu wazazi ni dhulma. Kumpiga mtu asiye na hatia ni dhulma. Sawa. Msikiti ni sehemu ya ibada, unatakiwa kusali. Unafanya kelele, unacheza karata, sijui karata, au unaangalia mchezo, sawa, ni dhulma. Unatema ni dhulma. Barabarani ukitema wala haina dhulma, lakini msikitini sio. Chooni huwezi kusali, ni dhulma, au sio? Na hapa huwezi kujisaidia, ni dhulma. Kitu ambacho haipaswi kufanya sehemu husika au kusema ni dhulma. Baadhi ya wakati ukweli pia ni dhulma. Watu wamesema vibaya kwa mtu na umemwambia moja kwa moja bila ya kuzingatia kwamba maneno yako yataleta fitna gani na ugomvi gani, unawasema nasema kweli bwana. Umeongeza ugomvi na watu wameuana huko, unasema wewe unasema kweli. Hiyo pia ni dhulma. Sawa, kila kitu kina sehemu yake. Uongo mara zote inakuwa dhulma, lakini baadhi ya wakati ukweli ukisema sehemu ambapo inaleta fitna pia ni dhulma. Unatakiwa ukae kimya.
Ufisadi maana yake nini?
Ufisadi, kufanya mambo ambayo inaleta majanga ni ufisadi, au kufanya mambo ya aibu pia ni ufisadi.
Uasi ni nini?
Rudia tena. Anastasia Stata.
Kwa majina yangu naitwa Anastasia Stata. Uasi ni nini?
Uasi ni kuto kuamini Mwenyezi Mungu. Uasi ni kuto kuamini mwenye madaraka, kufanya kinyume cha mamlaka husika ni uasi. Naelewa, aiwe Mungu, iwe serikali, iwe nani. Hata baadhi wakati hata wazazi, unaasi wazazi, hauzingatii, hauwahudumu kabisa, unawadharau, uasi. Umeelewa? Ndio, twende.
La tatu ni kwamba atatekeleza sala tano kwa nyakati zake sawa na amri ya Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na sawa na uwezo wake atadumu kusali sala ya tahajudi na kumsalia mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam na kuomba msamaha wa dhambi zake kila siku na kuomba maghfira, na kwa upendo wa moyoni siku zote akikumbuka hisani ya Mwenyezi Mungu atamwahimidi sana yeye.
Haya, anauliza.
Nikiacha kusali sala ya tahajudi nitapata dhambi?
Mpe. Sala ya tahajudi ni kama zawadi. Sala tano ya asubuhi, zuhuri, alfajiri, zuhur, alasiri, magharibi na isha ni lazima. Sawa. Usiposali, kwa wanawake wasali walioko huko nyumbani, wanaume wanatakiwa kusali msikitini au mashambani au maofisini walioko. Sawa, kama msikiti uko mbali. Asiposali ni dhambi. Tahajudi ni sala ya ziada. Sawa, ukisali unapata thawabu kubwa, lakini tahajudi anasababisha upendwe sana. Na tahajudi inasaliwa sala saa 9, saa 10 usiku. Mtu anaamka, anaacha usingizi, anaswali. Sawa, raka 2 hadi 8, raka 8 ndio unatimiza. Ndio.
La nne ni kwamba hata mdhuru kwa namna yoyote isiyojuzu viumbe wote wa Mungu kwa ujumla na hususa Waislamu, kwa sababu ya harara za nafsi yake, si kwa ulimi wala mkono wala kwa njia yoyote nyingine. La tano ni kwamba atakuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu katika kila hali ya huzuni na raha, dhiki na faraja, neema na msiba, na kwa vyovyote atakuwa radhi juu ya kudra ya Mungu, na atakuwa tayari kukubali fedheha na udhia katika njia yake, naye atakapopata msiba wowote hatarudi nyuma, bali atasonga mbele.
Ndio, kuna swali?
Majina naitwa Asnati Selemani. Ziki maana yake nini?
Ziki ni umaskini wa kutupwa, yaani hauna hela, hauna kitu nyumbani, hamna kitu, na mnakula nini? Michembe tu, hiyo uko kwenye dhiki, sawa.
Yaani haimaanishi kwamba ukila michembe ni dhiki, hamna, yaani kula chakula kimoja muda wote kwa muda mrefu pia.
Hata baadhi wakati hata usipate na hiyo
ndio, hata hivyo mimi hata michembe yenyewe usipate pia, hiyo inaitwa dhiki.
Baadhi wakati mtu anapenda kula michembe, au sio? Watu wananunua, wanaacha ugali, wanasema nitakula hiyo, au sio? Hiyo sio dhiki, lakini kama aliyosema mwalimu. Twende.
La sita ni kwamba ataacha kabisa kufuata desturi mbaya na kutii tamaa nafsi, na atakubali kabisa utawala wa Qur'an tukufu juu yake, na atachukulia kauli ya Mungu na kauli ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kama mwenendo wake siku zote.
Ndio. Kuna swali? Hamna, wameelewa. Twende.
La saba ni kwamba ataacha kabisa kufanya kiburi na majivuno, na ataishi kwa upole, unyenyekevu, huruka njema, uvumilivu na umaskini.
Kwa majina naitwa Ibrahim Omar. Maana ya huruka njema ni nini?
Hulka njema ni tabia njema. Mpe huyo tabia njema.
Majina naitwa Asnati Selemani. Majivuno maana yake nini?
Majivuno ni hali ya kujivunia kwa hali yoyote kitu ambacho wewe unacho wenzako hawana. Kwa hiyo unajivunia, una gari zuri, sasa mimi na gari zuri kuliko wote, si ndio? Labda wewe umenunua nguo nzuri, unajivunia na nguo yako nzuri kwa kujitangaza. Sio mbaya kuvaa nguo nzuri, unajitangaza kwamba mimi kwangu nzuri kuliko
alafu unamdharau mwenzako.
Kwa hiyo
Alafu yani kuvaa nguo nzuri na kuendesha gari wala haina shida, lakini unadharau mwenzako, hapo unajivunia.
ndio, Umeelewa eh?
Ndio, twende.
La nane ni kwamba atafahamu dini na heshima yake na huruma ya Uislamu kuwa ni bora kuliko uhai wake, mali yake, heshima yake na kuliko watoto wake na wapenzi wake wote. La tisa ni kwamba atashughulikia kwa hurumia daima viumbe wa Mungu kwa ajili ya Mungu tu, naye sawa na uwezo wake atawafaidisha wanadamu kwa nguvu na neema alizopewa yeye na Mungu. Na la kumi ni kwamba baada ya fungamano la udugu atakalofungamana nami kwa ajili ya Mungu kwa ikhrari ya kunitii katika kila amri njema, atakaa imara juu yake mpaka kufa kwake. Na katika fungamano hili la udugu atakuwa mwenye daraja ya juu sana, hata kwamba mfano wake usipatikane katika udugu na mahusiano ya kidunia wala katika hali zote za utumishi.
Ndio.
Ishtihal Takmir Tabligh 12 Januari 1889.
Juma.
Ikrar maana yake ni
Ikrar, kukiri kwa ikrari ya kunitii, kukiri kwamba atatii, atamtii Masihi aliyeahidiwa. Mwingine?
Fungamano maana yake nini?
Fungamano, aeleza Mwalimu Said.
Fungamano ni kama makubaliano. Kwa hiyo unafunga fungamano la udugu, unakubaliana na haya masharti kwa kufunga, yani kwa kukubali udugu. Umeelewa? Fungamano ni kukubali.
Fungamano ni uhusiano, tuseme uhusiano na mimi, udugu atalofungamana nami, atahusiana na mimi, atakuwa pamoja na mimi, sawa? Mimi naona hivyo, au sio?
Sawa. Zimenifikia barua za baadhi ya wanajumuiya wakisema kwamba sisi tumeijadidisha tena baiati yetu na pia tumekubali na kuahidi kushikamana na masharti ya baiati, lakini hatuelewi sawasawa wala hatufahamu
Vipi kujadidisha baiati maana yake nini? Mbona kama mnajua basi, lakini kama hamjui kwa nini hamuulizi? Kujadidisha baiati ni nini? Eh? Kufanya baiati iwe mpya, sawa? Kujadidisha yani tuseme katika Kiswahili
baiati kwa mpya, yani kufunga, kujadidisha tena. Maana hapa anasema kujadidisha tena, inamaanisha kwamba mara pili tena wameipitia, si ndio?
Ndio.
Pia lakini hatuelewi sawasawa wala hatufahamu ni yepi hayo masharti 10 ya baiati ambayo tunapaswa kuyaamini. Hivyo likanijia wazo na nikafikiri kwamba ni bora niongelee kidogo juu ya madhumuni haya katika mkutano leo hii. Kwa kuwa madhumuni yenyewe ni marefu mno, ni vigumu kuyaeleza masharti yote, lakini nitatoa maelezo ya masharti machache na halafu mnamo siku zijazo insha Allah nitaeleza madhumuni haya kwenye hotuba ya Ijumaa au kwenye hafla nyingine yoyote ile.
Ndio.
Jina naitwa Happiness Nkinda. Dhumuni maana yake ni nini?
Jibu mwana sana.
Happiness Nkinda. Happiness Nkinda. Madhumuni manake ni malengo.
Anwani, malengo. Ndio.
Baiati ni nini? Jambo la kwanza kabisa ni hili kwamba baiati ni nini? Nitatoa ufafanuzi wake kutoka kwenye hadithi na kwenye madondoo ya Hazrat Masih Maud alayhi salam.
Wanauliza madondoo maana yake nini? Jibu.
Madondoo ni kama tuseme ni nukuu za Masihi aliyeahidiwa ndogo ndogo, anachukua chukua vifupi zile. Umeelewa eh? Ni kama nukuu. Hazrat Masih Maud alayhi salam anasema hii baiati maana yake asili ni kujiuza. Baraka na athari zake zimeambatana na sharti hilo tu.
Eh?
Kujiuza maana yake ni nini?
Kujiuza katika dini yani kujitumikia kama mtumishi. Sawa? Anachosema mkubwa tunatii bila ya kugoma, bila ya kuasi tunamtii. Kujiuza ni kujitumikia kwa ajili ya dini kwa namna yoyote kutii. Ndio.
Baraka na athari zake zimeambatana na sharti hilo tu. Kwa mfano, mbegu iliyopandwa ardhini, hali yake ya mwanzo huwa kwamba imepandwa na mkulima na haijulikani kwamba hiyo sasa itakuwaje. Lakini kama mbegu hiyo ni bora na ndani mwake mna nguvu ya kustawi, basi kwa fadhila za Mungu na jitihada za mkulima huyo, hiyo huchipua na punje moja hugeuka kuwa punje nyingi sana. Halikadhalika mtu afanyaye baiati kwanza hulazimika kuwa mnyenyekevu na kuachana na kujipenda na ubinafsi. Hapo ndipo anakuwa mwenye uwezo wa kukua na kustawi. Lakini yule aliyefanya baiati na kuendelea na ubinafsi, huyo hapati baraka asilani.
Ndio.
Malfuzati jarada la 6 ukurasa 173.
Kwa jina yangu naitwa Fatuma Maige. Maana ya kustawi ni nini?
Ustadh.
Kustawi ni kama kwanza kabisa ni kuchipua mbegu. Si umepanda nani mmea, si ndio? Umependa hata mchicha, umekua, umeota kidogo, baadaye ukiumwagia maji na mbolea unanenepa, unakuwa mweusi, ile inaitwa kustawi. Umeelewa? Sasa kwa maana hapa kustawi nimezungumzia katika kipengele gani? Anasema kwamba kuwa mnyenyekevu na kuachana na kujipenda na ubinafsi, hapo ndipo anakuwa mwenye uwezo wa kukua Na kustawi. Atakuwa na pia anastawi, yani anakuwa mtu bora kiimani nadhani.
Imara, anakuwa imara kiimani. Yaani mnaposoma vitabu kadhaa, mkisoma mtastawi katika imani. Umeelewa?
Kwa jina naitwa Suleiman Nkinda. Binafsi ni
Unaona wenzako wana njaa lakini unataka kujipendelea, au umepewa vitu ugawe, si ndio? Ugawie hao, wewe unajipendelea, unachukua vingi zaidi kuliko mwenzako. Huo ni ubinafsi, ni hali ya kujipendelea wewe mwenyewe.
Ndio
Kwa jina naitwa Daudi Musa. Asla ni nini?
kabisa. Yani hapa maana imekuja hapati baraka asilani, yani kabisa, imekuja katika maana ya kabisa,
Daudi Musa asila, yani kabisa, kamwe.
Fadhili. Fadhili ni.
fadhili zake, rehema yake.
Ndio.
Yani fadhili ni kitu ambacho sisi hatuwezi kumdai, lakini hatuwezi kumlipia, lakini ametugaia bure. Fadhili ya Mungu, unavuta upepo, unaona, hiyo ni fadhili.
Ndio.
Una macho, hiyo ni fadhili. Una wazazi, wengine hawana, wanazaliwa baba hayupo, mama hayupo, amekufa. Sawa, hiyo ni fadhili ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kumdai, lakini amekupa. Vitu vyote ambayo tunapata ni fadhili ya Mwenyezi Mungu. Mlemavu hawezi kumshtaki Mwenyezi Mungu, yeye maliki, au sio? Na wewe umepewa, hiyo ni fadhili yako. Umepewa miguu, unatembea. Wengine mamilioni ya watu wako kwenye hospitali hawawezi kutembea. Mamilioni ya watu wako kwenye jela, wewe uko huru, unatembea, unachotaka hiyo ni fadhili ya Mwenyezi Mungu. Wewe umepewa fursa ya kufanya mambo mengi unachotaka wewe. Ukinyimwa kidogo tu unalalamika, au sio?
Ndio.
Lakini huko umepewa fadhili nyingi sana. Wengine hata maji wanatembea maili mengi kila siku. Mtu anatoka asubuhi, anaamka saa 10, anaenda jioni, anarudi ana ndoo mbili ya maji. Haya, twende. Wewe unaenda kidogo tu unachota, unalalamika, mama unafanya nini hapo? Kila siku nichote mimi. Wanachota kutwa nzima. Yeah. Huko kwa Mtwara nilikuwa Liwale, yani asubuhi wanawake walikuwa wanaenda, akichelewa mtu basi yuko foreni foreni mpaka jioni. Baadhi wakati anarudi usiku huko na wanyama huko, hata masimba anakutana nao, akiliwa basi hiyo ndoo haifiki. Umeeleweka? Hiyo ni fadhili. Mambo mengi Mwenyezi Mungu anatufanya ambayo sisi hatumshukuru. Twende
Muradi wa baiati ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu nafsi. Kisha anasema mradi wa baiati ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu nafsi. Mradi wake ni huu kwamba leo tumeiuza nafsi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hii sio sahihi kabisa kwamba mtu hatimaye anapata hasara kwa kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu. Mkweli hawezi kamwe kupata hasara. Hasara hupata yule tu aliye muongo, avunjaye kwa ajili ya dunia baiati na ahadi aliyofunga na Mwenyezi Mungu. Mtu yule atendaye hayo kwa ajili tu ya kuhofia dunia, basi na akumbuke kwamba wakati wa mauti hakuna mtawala wala mfalme yeyote atakayeweza kumwokoa.
hapo,
Yeye ndiye amwendeaye hakimu wa mahakimu wote, atakayemuhoji kwamba kwa nini hakunijali. Hivyo yamlazimu kila mwaminio kwamba amwamini Mungu aliye mmiliki wa mbingu na ardhi na afanye toba ya kweli.
kuna swali hapo?
Kwa majina naitwa Asnati Selemani. Toba maana yake nini?
Toba ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Unapofanya kosa unakiri kwamba nimefanya kosa, sitorudia. Hiyo ni toba, iwe mbele ya Mwenyezi Mungu Iwe mbele ya wazazi wako au mwalimu wako, nitawahi.
Ni kama hali ya kujutia, si ndio? Kujutia kosa lako.
Kujutia kosa lako, ndio hasa inatumika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Hakimu wa mahakama maana yake ni nini?
Aha. Hapa imetumika mahakimu, eh?
Hakimu wa mahakimu,
Ah, hakimu ya mahakimu, yaani mkuu wa makazi wote wanaohukumu, wafalme wote, yeye ni juu yake, ni juu ya watu wote wanao mamlaka juu ya yeye ni juu yao wote, yani Mwenyezi Mungu.
maana wakuu, ndio.
Ehe.
Na pale mwanzo ulisema kwamba mawalii, yani ni kama mawalii, yani mawalii maana yake ni nini?
Mawalii, mtu asiyeongea uongo katika maishani mwake, anasali sala tano, anafanya kila njema anachopata uwezo, sawa, na yuko vizuri na watu, haasi Mungu kwa namna yoyote, anakuwa walii. Walii ni mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu, mpendwa wa Mungu, asiye na khalifa wala nabii, mtu wa kawaida anayependwa na Mwenyezi Mungu anaitwa walii. Umeeleweka? Anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanaume.
Kutokana na maagizo ya Hazrat Masih Maud alayhi salam, ni wazi kwamba baiati ni kitu gani. Kama kila mmoja wetu amefahamu jambo hili kwamba dhati yangu sasa sio tena dhati yangu, basi kwa vyovyote tutalazimika kushikamana na maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuyafuata, na kila tendo letu litakuwa kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hivyo huu ndio muhtasari wa masharti 10 ya baiati.
Ehe, swali.
Kwa majina naitwa Rahibu Omari. Maana ya muhtasari ni nini?
Muktasari ni kwa kifupi. Baada ya maelezo marefu, sasa tunaufupisha yale maelezo. Kwa hiyo yale yanayofupishwa inaitwa muhtasari. Umeelewa?
Ndio, mwingine simama. Ndio,
Kwa majina naitwa Juma Magumba. Ridhaa maana yake ni nini?
Ridhaa ni kama ruhusa, ni ruhusa tuseme ridhaa. Sasa ninatoa hadithi mbalimbali ambamo maneno mbalimbali yanapatikana kuhusiana na baiati. Aidhullah bin Abdullah anasimulia kwamba Ubada radhiallahu anhu bin Samiti alikuwa miongoni mwa wale masahaba walioshiriki katika vita ya Badri na aliyeshiriki katika baiati ya Akaba. Ubada bin Samiti alimwambia yeye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alipokuwa amezungukwa na kundi moja la masahaba kwamba njooni mkafanye baiati yangu kwa sharti hili kwamba ala tushriku billahi shay'an.
basi hapo ulize, tuulize eh.
Kwa jina naitwa Daudi Musa. Masahaba ni watu gani?
Masahaba ni watu ambao wameonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamemkubali maswahaba. Ehe,
Jina naitwa Rahibu Omari. Maana ya akahaba ni nini?
Aqaba ni sehemu ambapo wamefanya baiati mara ya kwanza watu waliotoka kutoka Madina kuja Makka, sawa. Ile watu waliokuja kufanya baiati inaitwa mara ya kwanza ina baiati ya Ukba ula, na waliokuja baadaye mwaka wa pili wakafanya baiati wakajiunga wakasilimu, tuseme ile tukio linaitwa Ukba Sania. Kuna mahali wali Ukba Akaba walifungamana na baiati ambayo ilikuwa imejitenga na mji kuogopa makafiri wengine wanaweza kuwadhuru.
Badri ni nini?
Eh?
Badri ni nini?
Badri, vita vya Badri ni vita ya kwanza makafiri kati ya makafiri na Waislamu.
Waislamu walikuwa 313 na makafiri walikuwa 1000, na kila silaha walikuwa wanayo makafiri, na Waislamu walikuwa mishale tu na silaha chache sana, hizo mapanga chache sana. Hata hivyo walishinda wao, yani Waislamu walishinda. Majarnali wote, majemedari wote wa makafiri waliuawa katika vita hiyo, hakurudi hata moja. Walikuwa ngamia huko sijui 100, hapa walikuwa ngamia wawili, farasi huko 70, hapa sijui wawili watatu. Waislamu walikuwa kila namna, walikuwa hamna kitu, wengine wazee, wengine hivyo watoto vijana, au waliotoka kutoka makafiri kutoka Uarabuni huko wamejiandaa, walikuwa wana kila silaha, walikuwa wanajua kupigana vizuri, lakini hata hivyo walishindwa wao. Umeeleweka? Ndio, ili ilikuwa vita ya Badri.
Ubada bin Samiti amesema hivi, nendeni mkafanye baiati yangu. Baiati yake ni kwenda kumsalia au kwenda kumwombea?
Nini kitendo gani?
Hapa inasema alimwambia yeye kwamba Mtume alisema alipokuwa amezungukwa na kundi moja la masahaba kwamba njoni mkafanye baiati yangu. Nani amesema? Sio msahaba, Mtume amesema, alisema njoni mkafanye baiati yangu kwa sharti hili kwamba Allah tushriku billahi shay'an, yani hamtashirikisha Mungu na chochote. Hayo maneno ni sio ya Ubada bin Samit, bali ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeeleweka? Ndio.
Kwa hiyo anasema kwamba baiat, kufanya baiat maana yake ni nini?
Kufungamana na unayefanya baiati naye. Baiati ukitenganisha, ukiasi, wewe hauwezi kufungamana naye. Sawa? Baiati ni kujitumikia kwa ajili ya dini, kujitupia, kujiuza, tuseme aliuliza kujiuza, kujiuza kwa maana ya kujitumikia kimoyo, kwamba mimi ni wako, basi iweje mimi nitakutii.
Yaani hatamshirikisha Mungu na chochote wala.
Sasa baiat, masharti ya baiati moja wapo ilikuwa yani hatamshirikisha, kwa sababu Waarabu walikuwa wanaabudu madoli masanamu, kama mabaniani wanaabudu masanamu. Sawa. Kwa hiyo sharti la kwanza, msimuite mtu mwingine Mungu au kitu chochote Mungu. Mungu ni mmoja tu. Sawa, msishirikishe na Mungu. Twende.
Yaani hamtamshirikisha Mungu na chochote, wala hamtaiba, wala hamtazini, wala hamtaua watoto wenu, wala hamtazua uzushi, wala hamtaniasi katika jambo lolote jema.
Kuna swali? Ehe. Aha. Kuzini ni tunapokuwa wakubwa tunaoana kihalali, sawa, ambao wanahusiano zaidi ya ndoa inaitwa kuzini, sawa.
Yaani kuishi na mtu ambaye aidha mume na mke wanaishi bila ndoa. Umeelewa? Basi miongoni mwenu atakayetimiza ahadi hii ya baiati, ujira wake huko juu ya Mwenyezi Mungu, na yule asiyetimiza kikamilifu ahadi hii na akapata adhabu humu humu duniani, basi adhabu hiyo itakuwa ni kafara kwa ajili yake. Na yule asiyetimiza kikamilifu ahadi hii ya baiati, alafu Mwenyezi Mungu akamstiri, basi shauri lake liko mkononi mwa Mwenyezi Mungu, akipenda atamwadhibu na akipenda atamsamehe. Sahih Bukhari.
Kuna swali hapo? Ehe.
Akamstiri maana yake nini?
Kustiri ni kama kuficha. Tunajua umefanya kosa la aibu, kwa mfano kama chukulia umeiba, si ndio eh? Lakini ukija kwetu, yani wala hatulitangazi lile jambo lako kwamba uliiba. Kwa hiyo tunalistiri, tunalificha. Umeelewa eh? Kwa hiyo kustiri ni kama kuficha jambo fulani. Huenda likitangazika inaweza likawa la aibu kwako na fedheha kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anastiri mambo yetu ya aibu. Tunafanya bila yeye kujua, lakini yeye anafanyaje? Anastiri. Kwa hiyo ndio maana stiri.
Yaani kila jambo unalofanya Mwenyezi Mungu anajua. Akianza kutangaza huzikwi.
Kwa hiyo kila jambo
Yaani watu watasema huyu mbaya sana, hapaswi kuzikwa, mtupe tu huyu.
mbaya. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kustiri ni kuficha.
Ndio mwingine alikuwa anauliza.
Kwa majina naitwa Rahibu Omari. Maana ya kafara ni nini?
Kafara vipi, unaweza kufafanua?
Kufanua. Kafara ni kama kutoa kitu fulani kwa ajili ya kukiokoa kingine. Hiyo ndio maana ya kafara.
Ulikuwa unapaswa kufunga saumu, sawa, lakini umepatwa na njaa, sawa, umekula. Mungu anasema kafara yake, badala yake sasa ufunge baada ya Ramadhani hiyo hiyo, maliza kwanza. Baada ya Ramadhani utafunga siku 60, sawa, mfululizo. Hiyo ni kafara. Kwa hiyo katika dini kafara ni kitu kama cha adhabu fulani ambayo unalipa badala ulichofanya kosa, sawa. Wakristo wanasema Yesu alitoa kafara,
Alijitoa kafara.
alijitoa kafara. Mkristo ukisema mimi namwamini Yesu ni Mungu au Yesu ndiyo mwana wa Mungu, madhambi yote ule utakayofanya yeye ameshatoa kafara, wewe utaenda peponi tu moja kwa moja, utafikia mbinguni. Yaani ukiiba hauna adhabu, ukipora hauna adhabu, wewe utaingia peponi moja kwa moja. Mungu kashachukua damu ya Yesu Yesu ametoa damu kwa ajili yako, wewe umesamehewa, utaingia mbinguni moja kwa moja.
Adhabu zote kashazichukua Yesu.
Sawa, wanasemaga hivyo, sawa. Uongo, uongo mtupu. Iba kwanza. Yule yule pasta ambaye anakuhubiri, nenda ingia nyumbani ukachukua ndoo yake ya 3,000 tu, alafu asikupige eh?
Kamwiba.
Ndoo tu, sio simu yake. Simu yake utapelekwa ujela na utaadhibiwa kweli kweli.
Wala hata kutetea kwamba umetoa hii dhambi kashachukua Yesu.
Yesu ameshachukua dhambi, sasa unadai ndoo yako au simu yako niliyoiba eh? Yesu kashachukua hiyo dhambi yangu. Kwa hiyo hiyo wanachosema ni uongo. Hakuna mtu anayeweza kuchukua kafara yako, kujitoa kafara yako. Qur'an inasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbeba mzigo anayeweza kubeba mzigo wa mwenzake siku ya Kiyama. Sawa, kila mmoja anachukua majukumu yake, analipia mwenyewe. Twende.
Tena kuna hadithi nyingine, Hazrati Ubada bin Samiti radhiallahu anhu anasimulia kwamba sisi tulifanya baiati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sharti hili kuwa tutasikia na kutii katika hali ya faraja na pia katika dhiki, katika furaha na pia huzuni, nasi hatutagombana na mwenye mamlaka juu yetu, na popote tutakapokuwa tutakaa imara katika haki na hatutaogopa lawama yeyote mwenye kulaumu.
Lawama ya yeyote mwenye kulaumu. Ndio.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Ng'wabuma. Mwenyezi Mungu anapowasema kwamba hatutaogopa na kitu chochote, mwenye kulaumu maana yake nini?
Na popote tutakapokuwa tutakaa imara katika haki na Hatutaogopa lawama ya yeyote mwenye kulaumu. Hapa anachouliza nini?
Anachouliza yeye alielewa vizuri. Kwanza alielewa vibaya. Alisema kwamba Mwenyezi Mungu anaposema hatutaogopa lawama na yeyote mwenye kulaumu maana yake ni nini? Kwa hiyo ilikuwa sio Mwenyezi Mungu hapa. Kwa hiyo lakini labda tufafanulie kuhusiana kwamba yaani hatutaogopa lawama yeyote mwenye kulaumu, yani inakuwaje? Kimanti.
Tunasoma tena kuna hadithi nyingine, Hazrat Ubada bin Samit anasimulia ya kwamba sisi tulifanya baiati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sharti hili kuwa tutasikia na kutii katika hali ya faraja na pia hali ya ziki, katika ziki yani tutamtii katika kila hali, tukiwe tuna kila kitu au tukiwa dhiki, yani tukiwa hatuna chochote, tukiwa maskini wa kutupwa, lakini tutamtii, tutamsikia katika furaha na pia huzuni. Tuwe na furaha au tuwe huzuni, tutamtii. Isiwe wanangu wote wanakufa, lakini nasema mimi huyu mtume simwamini, huyu Mungu simwamini, aliyefisha watoto wangu wote. Sawa, wewe sio muumini. Sasa kama ukiwa na hali hiyo, ukiwa na huzuni, unamtii, unamwamini, na usiwe huzuni. Ukiwa na faraja, una kila kitu. Mimi niingie msikitini, mimi na gari hapa, mimi na mali hii hapa sokoni, leo nusu soko ni wangu, ni yangu, sawa. Niingie msikitini tena, niingie kanisani tena, Mimi nikaombe nini tena?
nikaombe nini?
Ukiwa hiyo, wewe sio muumini. Hata ukiwa unasoma, hata unawaita mashehe wengi, sawa, sio Mkristo wala sio Muislamu. Umeelewa? Kwa hiyo dini inasema ukiwa na faraja au ukiwa na dhiki, ukiwa na furaha au huzuni, kwa namna yoyote, ukiwa unamtii Mwenyezi Mungu na unamshukuru ulichopewa. Inaendelea, nasi hatutagombana na wenye mamlaka juu yetu. Hatupaswi kugombana na mamlaka juu yetu, serikali au nini. Sisi Waislamu, hii nchi na ya Mungu, sisi na wa Mungu, hii nchi tunateka. Ukisema hivyo, wewe unamwasi Mwenyezi Mungu. Wewe unachukua panga ili uwe ukawapinge, ukachome moto kituo cha polisi nini. Mimi siwaamini, mimi ndio muumini. Wewe muasi. Kwanza atakutia adhabuni Mwenyezi Mungu yeye. Kwa hiyo tutii mamlaka ya juu, na popote tutakapokuwa tutakaa imara katika haki na hatutaogopa lawama ya yeyote mwenye kulaumu. Amesilimu huyu, amekuwa Maahmadia, huyu mkafiri huyu. Watu wanakulaumu huko, usiogope. Waambie wajinga wajui kitu. Sawa, mimi nimesilimu, nimeona ubora, nimesilimu. Nimejiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, nimeona ubora.
Ummul Mu'minin Hazrat Aisha radhiallahu anha anasimulia kuwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua baiati ya wanawake kulingana na aya hii tukufu.
Ummul Mu'minin ni
Mu'minin, Ummul Mu'minin.
Ummul Mu'minin, mama wa waaminio. Ummul Mu'minin Hazrat Aisha, mama wa waaminio, wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawasema mama zetu. Aya inasema ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu yubayinaka ala an yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna inna Allaha ghafurur rahim.
Yaani ewe nabii, Watakapokujia wanawake waliosilimu na kutaka kufanya baiati kwa sharti hili kwamba hawatamshirikisha Mungu na chochote, wala hawataiba, wala hawatazini, wala hawatawaua watoto, wala hawatamzushia yeyote uzushi, wala hawatakuasi katika mambo mema, basi pokea baiati yao na uwaombee msamaha. Hakika Mungu ni msamehevu mrehemevu. Hazrati Aisha radhiallahu anha anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akichukua baiati, mkono wake wenye baraka ulikuwa haugusi mkono wa mwanamke yeyote isipokuwa mwanamke aliyekuwa ni mke wake. Kabla Hadharati Masihi Maudi alayhi salam hajaanza kuchukua baiati, baadhi ya watawa wenye tabia njema walionea uchungu Islamu, wakahisi kwamba kama kuna mtu yeyote wakati huu mwenye kuiokoa jahazi hili la Kiislamu iendayo mlama na mwenye uchungu wa kweli juu ya Islamu, basi huyo ndiye tu Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian, na huyu huyu ndiye Masihi na Mahdi pia. Hivyo watu wakawa wanamuomba kwamba tafadhali chukua baiati, lakini yeye kila mara akatoa jibu hili hili kwamba lastu bimaamurin, yani mimi sikuamriwa. Safari moja alimwandikia waziwazi Bwana Maulvi Abdul Qadir kupitia kwa Bwana Mir Abbas Ali akisema kwamba tabia yangu imetawaliwa na tauhidi na kuyakabidhi mambo yote kwa Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa hadi sasa Mwenyezi Mungu hajanipasha habari yoyote kuhusiana na baiati, hivyo haijuzu kuchukua hatua katika hali ya kujikalifisha.
Laalla Allaha yuhdithu baada dhalika amra.
Basi Maulvi Saibu, ujitahidi kukuza undugu wa kidini na ujishughulishe katika kustawisha mmea huu kwa chemchem safi ya ikhilasi na upendo. Basi njia hii hii ndiyo itakayoinufaisha sana inshallah. Basi njia hii hii ndiyo itakayonufaisha sana inshallah.
Kwa majina naitwa Medadi Omari. Tauhidi ni nini?
Tauhidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja. Itikadi hiyo inaitwa tauhidi, bila ya kumshirikisha chochote.
Chemichemi safi ya ikhlas maana yake nini?
Aha, chemchem safi ya ikhlas. Ikhlas maana yake ni uhalisia. Unapokuwa mtu wa dini uwe usiwe na unafiki kwa aina yoyote. Unafiki tena, mtu anataka maelezo kinacho, yani uwe unadanganya, unasema mimi muumini lakini sio muumini. Huko unaongea uongo, huko unadanganya, unasema mimi sinywi pombe, lakini unaenda nyumbani unakunywa pombe. Unafiki huo, sawa? Unasema mwanangu atakuja shuleni kesho, lakini haji, unamzuia mwenyewe, usiende leo, nenda kuchunga mbuzi. Alafu kutana na mwalimu, mwana vipi, mwanao hajaja shuleni? Nimemwambia lakini sijui ametoroka huko wapi. Unafiki huo, sawa? Usipokuwa na mambo haya, uwe moja kwa moja, unachosema iwe kweli kweli, sawa? Wewe uko na mtu wa ikhlas, wewe mkweli. Utatuma iweje? Utatuma tu.
Kwa majina naitwa Rahibu Omari. Maana ya haizuji ni nini?
Haijuzu au haijuzu?
Ndio. Haizuji.
Haijuzu.
Hivyo haijuzu, hairuhusiwi. Haijuzu, hairuhusiwi.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Mwabuma. Kujikalifisha maana yake ni nini?
Hauna uwezo lakini
Unalazimisha
unalazimisha
kwamba hauna uwezo na kitu fulani lakini unajitoa.
Majina naitwa Medad Omari. Maana ya Maulawi ni nini?
Maulawi ni kama sheikh, sawa. Maulawi katika sehemu mbalimbali ya dunia, hapa huko Pakistani mimi naitwa Murabi, sawa. Hapa mimi naitwa sheikh. Nikienda Ghana mimi nitaitwa Maulawi.
Ukienda hata naniu Kongo utaitwa Maulana.
Kongo Maulawi, Maulana.
Wanaita Maulana.
Hizo ni lakabu au matumizi kwa ajili ya sheikh. Maulawi maana yake sheikh.
Agizo la Mwenyezi Mungu la kuchukua baiati. Basi baada ya miaka 6 au 7 katika robo ya kwanza ya mwaka 1888, yaani miezi mitatu yake ya mwanzo, alipokea amri toka kwa Mwenyezi Mungu ya kuchukua baiati. Maneno yenyewe ni agizo hili la Mungu yalikuwa haya:
Iza azamta fatawakkal ala Allah wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina allazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
yaani ufungapo nia basi umtegemee Mwenyezi Mungu na utengeneze safina mbele ya macho yetu, na kwa kulingana na wahi wetu wale watu watakaofanya baiati kwa mkono wako, basi mkono wa Mwenyezi Mungu utakuwa juu ya mikono yao.
Ndio.
Kwa majina naitwa Raibu Omari. Maana ya wahi ni nini?
Wahi anapoongea Mungu na mtu inaitwa wahi au ufunuo. Wahi wetu, yani maneno wetu, maneno yetu, maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Umeeleweka? Kwa hiyo W inakuja kubwa.
Kwa majina naitwa Suleiman Nkinda. Nini maana ya safina?
Safina kwa lugha ya kawaida, safina ni kama meli, na utengeneze safina
Tutengeneze safina mbele ya macho yetu. Hapa pia ilikuwa yani uanzishe silsila yako na ukusanye watu, yani ukusanye watu wako.
waingie katika kikundi chako. Kwa hiyo wanaingia sawa sawa, wanaingia ndani ya meli, ndani ya safina. Umeelewa? Tabia ya Hazrat Masih Maud alayhi salam ilikuwa inakirihika na jambo hili kwamba mtu wa kila aina aingie tu katika silsila hii ya baiati, na moyo wake ulipenda kwamba ndani ya hii silsila iliyobarikiwa waingie wale watu tu waliobarikiwa ambao ndani ya asili yao mna uaminifu na wasio walegevu. Kwa hiyo akaingojea fursa itakayowapambanua waaminifu na wanafiki. Basi Mwenyezi Mungu mtukufu kwa hekima na rehema yake kamilifu akaileta fursa hiyo mnamo mwezi wa Novemba mwaka huo huo wa 1888 kutokana na kifo cha Bashiri wa kwanza.
Ndio.
Huyu alikuwa mtoto wa kiume wa Hazrat Masih Maud alayhi salam. Tabia ya Hazrat Masih Maud alayhi salam ilikuwa inakirihika na jambo hili kwamba mtu wa kila aina aingie tu katika silsila hii ya baiat. Yaani endelea tu.
Yani hapendi kwamba kila mtu aingie, mnafiki, mwizi, mdanganifu, mlevi aingie moja kwa moja.
Mlevi.
Kwa jina naitwa Daudi Musa na Sirisira.
Silsila kwa maana ya maneno ni kama mlolongo au nidhamu. Kuna maneno mengine mbadala silsila,
Hilo hilo tu mlolongo, mfuatano.
mfuatano, yani ke silsila yangu, yani ke nidhamu yangu.
Tunaendelea. Kutokana na kifo cha Bashiri wa kwanza, huyu alikuwa mtoto wa kiume wa Hazrat Masih Maud alayhi salam. Makelele ya upinzani dhidi yake akavuma nchini kote, na watu wenye imani dhaifu wakajenga dhana mbaya na kujitenga naye. Hivyo kwa mtazamo wake, hii ikawa ndiyo fursa inayofaa kuanzisha silsila hii yenye baraka. Naye akatangaza wazi wazi tangazo la baiati mnamo tarehe 1 Disemba mwaka 1888. Hazrat Masih Maud alayhi salam akaagiza hii pia kwamba watu wahudhurie kwa kufanya baiati baada ya kufanya maombi ya istikhara sawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa majina naitwa Medad Omari. Fursa ilikuwa inamaanisha nini?
Najaribu kuangalia fursa, sio fursa, si ndio?
Fursa.
Fursa. Umeangalia vibaya.
Umwambie fursa,
Yani kupata nafasi eh.
nafasi fursa.
Mm.
Istikara kwa maana yake ni nini?
Istikhara, kuomba heri. Kinacho kwa mfano, unataka kufanya biashara, ukikua utafanya bila shaka. Sasa unasema haujui, sasa unataka kutumia milioni 2 yako katika mambo hayo, unafanya istikhara hiyo. Kilimo unafanya, lakini sasa nataka nijiwekeze katika mambo hayo, matokeo yake itakuwaje? Unamwombea Mwenyezi Mungu, unasali sala yako tano, unasali sala nafali baada ya Isha, unasoma ile dua ya istikhara ambayo imeandikwa hapa katika kitabu cha sala, sawa, kumwombea Mwenyezi Mungu, halafu unamwombea Mwenyezi Mungu unifunulie, unifungulie kwamba hili jambo nalotaka kuweka milioni 10 yangu, milioni 20 yangu katika biashara nitafanikiwa au hamna. Sasa Mungu kwa namna moja au nyingine, baada ya wiki, ndani ya wiki mpaka siku 40 atakuonyesha maono au ndoto ambayo utapata maana yake kwamba hii niendelee au nibadilishe wazo langu. Unataka kuoa mke atakuwa mwema au mbaya? Sawa, unafanya istikhara. Sawa, unafanya mambo hayo hayo, Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba huyu mke atakuletea heri au shari. Hili jambo linaitwa istikhara. Au unataka huko kama usunini, unataka kujiunga na jamaa, unafanya istikhara, yaani unasoma sala zako zote, alafu unasali raka mbili, alafu unaomba kila siku kila siku mpaka upate jibu na Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo unalokusudia ni jema au baya.
Yaani kwanza wafanye maombi halafu wafanye istikhara ndiyo wafanye baiati. Baada ya tangazo hili, Hazrat Masih Maud alayhi salam akaelekea Ludhiana akitokea Kadiani na akafikia katika nyumba ya Hazrat Sufi Ahmad Jan iliyopo kwenye Muhala Jadidi.
Sasa walifanya eh?
Ludhiana ilikuwa bara gani?
Ludhiana ni mji katika bara la Hindi, jimbo la Punjab, kwa hiyo India.